Unaona sitoshi?
Inawezekana Salim Darie.
Abdalla Hana Darie. Kawaida.
Ndio.
Ndugu wana Simba wa hapa station, kwanza nifurahi sana leo kuja kwenye kijiwe hiki. Sijawahi kufika hapa kwenye kijiwe. Haya, lakini nilichopendezewa namuona Dosa, namuona Nasolo na Shekhe Juma hapa. Jana viongozi wake wakati wanapigwa kule walikuwa jukwani, alafu nasemaga ile kobwina umoto midevu yokwaka. Walikuwa wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Kwa hiyo nilivyomuona nikakumbuka jana wakati wanasikitika. Na Mzalamu kasema kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo kinampendeza mdogo, akifa mkubwa mji unasambaratika. Au hamjui? Mwenye mji wake akifa mji si unasambaratika? Akifa mdogo si watu kawaida tu wanananiu basi. Au sio? Kianga cha mwanamkulu. Malizia sasa wewe. Jana wamebondwa. Kubondwa kwa jana sio kwamba wana timu nzuri. Jana kilichofanyika jana, msemaji wangu hapa, msemaji wa kafu hajajua kilichotokea nyuma kile cha balkoni. Jana wakasema kwenye ile kamera iliyowekwa tepu, baadhi ya viongozi wenye mpira wao wakakaa sehemu wana monitor kuhakikisha ile isiwekwe tepu na pale wanafanya nini. Sasa kuna mtu alokaa naye mmoja alikuwa mwenzao akapenyeza, bwana mnamonitiwa huku. Kwa hiyo wale wakaona, kwa hiyo leo tusifanye. Ndio kilichotokea jana. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunachosema ubaya ubwela sasa hivi wana Simba wote, ubaya ubwela sio neno. Dua yako, kila kitu chako kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo. Wakati tunacheza Kigoma, mpira umeisha. Mpira umeisha, wachezaji walilala chini. Wote wanalia wa timu pinzani. Tukajiuliza kwa nini wamelala chini, lakini wakati wanapelekwa kwenye magari walibebwa makwapani, wanalia, wanapandishwa kwenye magari. Kwa hiyo tujue wana Simba tuna vita, na vita hii tunayotakiwa kuimaliza ni sisi wana Simba. Wewe mwana Simba usimsubirie kiongozi akusogelee. Mshawishi mwenzako ufanye kila unachofanya kuhakikisha unamsaidia Simba, maana hiyo ndo fursa yako. Lakini niwaambie wakazi wote wa mikoani, tarehe 27 tukutane Rupasa.
Simba. Simba. Tutasamiana kwa wale ambao hawatosikia,
Tulie huko.
lakini nitakwenda haraka haraka kwa sababu eneo hili la biashara na watu wanataka kuingia katika shughuli zao mbalimbali. Lakini kabla yote, kwanza tuanze kwa kusoma magazeti, tuone magazeti yameandikaje hii leo. Tuanze na gazeti la Nipashe. Habari kubwa hapa anaonekana striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala, lakini kuna habari inasema Fadlu afichua ya moyoni, amkumbushia penati walionyimwa Simba mechi ya dash dash. Ni mechi ya Yanga ndio tulinyimwa penati. Gazeti la Nipashe limeandika namna hiyo. Alafu kuna habari moja kadogo dogo imeandikwa Gamondi apata dawa wanaopaki basi. Nafikiri dawa amekunywa yeye mwenyewe, haijamsaidia kitu. Jana akapasuka na dawa yake. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa imeandikwa kumekucha, Fadlu aanza na huyu sijui nani huyu, awageukia wa Angola, asisitiza hataki utani. Huyu mchezaji ukimwangalia kavaa jezi ya Raja Casablanca, kwa hiyo inawezekana huyu ni mchezaji wa Raja Casablanca, Mwalimu Fadlu anamfuatilia, inawezekana. Lakini kuna kahabari kadogo sana Kameandika wamepigwa tena bwana. Yakuba Chikola Balaa Gamondi abeba lawama. Na hii ndio habari ya kuvutia zaidi. Alafu chini hapa kuna vijana wa Tabora wakishangilia bao lao. Kuna mtu anaitwa Ondongo namba 14 huyo. Alafu kuna Chikola. Alafu kuna Baltazar. Lazima utafungwa tu. Tumalizie na gazeti la Mwananchi. Simba ya hamia CAF, Tabora ya izima Yanga Chamazi. Ya izima. Tumalize. Magazeti yote ukiangalia habari kubwa ni habari ya Simba Sports Club. Hii ni ishara ya kwamba timu yetu ni kubwa na inafuatiliwa na kuandikwa na magazeti mengi. Sasa hebu tukaangalie, tuanze na magoli ya jana au magoli yetu?
Twende magoli yetu.
Tuanze magoli yetu
Au sio jamaa? Lete huko. Pitisha hapo kwenye miguu. Ngoja, vuta wake kwenye janja. Au kavicho mwafu tu hapo picha kwa. Ngoja ngoja ngoja.
Basi wakati mpango unawekwa huo.
Akiwaomba radhi hakutoka vibaya.
La nani hilo? La Wesu le.
Captain Lucho Awesu Ali Awesu anaitanguliza Simba Sports ndani ya KMC uwanjani wao, mchezaji alikuwa wao na bao anafungwa wao. Awesu Ali Awesu alisogea lakini Juma Chasambi akapiga pasi ile kwa Dese Mukwala, akaweka katika nafasi nzuri, Captain Lucho akapiga msumali ule ukala pipe ya juu na ukajaa ndani ya net. Fabian Mutombola akapata wakati mgumu na ameitwa Juma Shemvuni, mlinzi wakati wa zamani wa Mbeya City, Kagera Sugar kadhalika, kutoka Tanga, Tanzania.
Ubaya ubwela huo.
Juma Shemvuni ameonyeshwa kadi ya njano, alishaachia mpira tayari Awesu, lakini akafanyiwa madhambi. Shomari Kapombe amepitishwa tena, Shomari Kapombe ndani ya box, mwamuzi amesema iwekwe pale, mkwaju penalty. Wananufaika, wako na furaha kwa mara nyingine tena.
Hii penalti kweli?
Shomari Rahimu imekuwa ni mfupa mgumu sana kwake. Shomari Kapombe amekuwa akimsumbua tangu mchezo ulipoanza mpaka wakati huu. Jean Charles Ahoua, yes, bao la nne, assist nne, real meaning of MVP, na anapiga salute Jean Charles Ahoua. Vifaa tiba vilivyoingia ndani ya ligi kuu ya NBC, mpira ukajaa katika net. Fabian Mutombola amekwenda upande mwingine, mali imepita upande mwingine.
Juma Jakone rafiki yangu.
This is Simba brother. Jean Charles Ahoua kwa Juma Shemvuni kapitisha pasi nzuri ile.
Ah, hiyo chanzo
Jean Charles Ahoua ameujaza ndani, Mukwala.
Nisikia tatu. Leo amesema na kipindi
Dese Mukwala Stephen alipitishiwa pasi nzuri, haukujaa vizuri katika daluga nje, na ndio jaribio la mwisho ambalo limetengenezwa la mchezo huu, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Simba Sports kwenye kiwango bora kabisa kwenye kipindi hiki cha kwanza. Simba kwenda mapumziko wakiwa na uongozi wa mabao 2-0. Jes Kanana imeanza kuzimaliza 45 za kipindi cha pili zilizosalia. Mchezo wa ligi kuu ya NBC.